Introduce huyu.
Haya, huyu ni secretary wetu.
Aha.
Her name is Cynthia.
Ya klasi iko hivyo wanangu eh. Yeah.
So wanafunzi leo wako ile side ingine ya Pride Inn Azua Hall. Tutaenda kule. This is his office.
Yeah, hiyo ndio office ya Kenyan Prince na hii ndio ya Mushka.
Unaona? Yes. Yangu naweza uonesha. Nao unaingia kwa ofisi ya kiongozi mwenyewe sasa.
Tajiri mwenyewe.
Hapa sasa ndo mimi upolea. Ili African Safaris bro, mnadhani tunafanya forex peke yake?
So mna advertise.
We are not advertising.
Hiyo.
Hii ni kampuni yetu bro.
Na Kenya tutafikia level ya Nigeria ama South Africa in forex miaka ngapi hivi inakuja?
Bro, sisi ndio pioneers, unaona?
Nimeona uli gift out Manke FX, then ume gift out Kenyan Prince. Sijui Manke ilikuwa ni 200K, then Kenyan Prince ni 300K.
Yes.
Mbona una gift mabeste wako wa karibu? So wabebe mama, kali sana. Wewe pole pole bana. Audi TT mnyama, wacha niwaonyeshe nyuma venye iko.
Asante sana.
Wacha niwaonyeshe. Unajua gari mnasema sijui hapa modification iko hivyo.
Eh? Ah, hii ni mpya.
Mambo vipi, mambo fresh kama kawa kama dawa. This is the Pluto Bulletin. Na leo niko Thika Road na niko ndani ya gari ya tajiri hapa anajiita Mushkat FX, mnyama zaidi. Yaani kama unamjua Mushkat FX ni brother yake Kenyan Prince. Yaani si ndugu wa kawaida, lakini ni ule ndugu ambaye huwa wana make millions of money. Unajua katika forex trader ukitaka kufanikiwa, kuwa na ule brother ambaye mnaingia hapo, mnaua trade, mkiachieve kitu mnaenda Mombasa, mnachukua magari, then mnatisha unyama. Na niko hapa ku reveal gari yake. Tulikuwa tu reveal last week lakini akashikana. Unajua gari ikitoka Mombasa mbio na vijana wa forex ni mbio mbio, lazima iende hapo garage ni nini. So leo ndo tuna reveal na leo tunaingia kwa ofisi yake rasmi. So hii ni interview ya gari, then nikipata nafasi tutapiga na interview tu exclusive about Dubai, about copy trading, about pool trading, about strategy, vitu kama hizo, usio wanangu. Make sure like umesupport Mushkat FX na leo tuko na tajiri mwanangu. Ah, hiyo intro ni kubwa
Introduction ni safi, lazima wajue kijana ni big boy, yani sharp boy.
eh? Na ndo tunaingia sasa. So Mushkat FX, unajua tulikuwa to have interview na wewe gari yako ile ilikuwa Benz, lakini ukapata accident ukanyamaza.
Niulize.
Sikuwa nataka kuuliza about hiyo gari kwa sababu unajua nilikuwa najua kuna kitu inaingia, nikaona tu acha tu ninyamaze. So gari yako iko aje hiyo Benz?
The other car is okay. Haikuumia sana vile mnafikiria. So actually next week around Wednesday mtaiona.
Aha. Aha. Wrapping kali.
Bro, si unajua ikifika ni kwa wrap, sisi naye abana machezo.
Ai.
Sisi ni vijana wakubwa town, so wrap naye ambayo zinakuja. So actually that's why I have not wrapped this car. Nataka zitoke zote pamoja, zichapwe wrap pamoja zote, waona?
So na wrap yako itakuwa unique kwa sababu nimeona kuwa Kenyan Prince ako na wrap very very unique, hatujaziona. So zako zitafanana na zake ama zako zitakuwa bado unique?
No, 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 no. Mimi naye nakuwa na wrap zangu one of one.
Kali sana.
Kali sana bro. Zangu huwezi compare bro. Yani lazima nifichue wrap ambayo nikipita hivi.
Venye tu umepita, wacha uone.
Vile nimepita tu hivi.
Wacha uone watu angalie.
Eh?
Venye.
Kama saa hii haina wrap na nikipita mnageuza vichwa. Sasa ile nikichapa wrap bro, ninapita hivi kidogo kidogo shingo inakatika, wacha tu wewe.
Ah. Eh. Ah.
Niambie sasa.
Okay, nimekuwa ndani za magari za forex trader wengi wengi, lakini gari yako Mushkat FX ndio sipatangi pombe. Mbona sijaipata pombe kwako?
Bro, if there's one thing I don't do is alcohol. Yani not alcohol alone, sawa?
Ehe.
Me don't do drugs.
Aha.
Okay, what is the benefit of just destroying your mind? Like sasa pombe ukikunywa ni kujichanganisha akili. You know, me have drunk before, sawa?
Ehe.
Na once you're in the influence of those drugs, hauwezangi kufanya kazi, you're disoriented, asubuhi uamke na hangover, na kazi ambayo mi nafanya it needs a lot of concentration, a lot of seriousness na clarity, waona?
Aha. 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 Aha.
So if you indulge yourself, na pia mimi ni mtu mwenye niko na ambition, sawa?
Aha.
And if anything is a hindrance to my ambition, what do I do?
Aha.
Na I cut off, si ndio?
Okay.
Yes.
So nilikuwa kwa life yako mkiwa sijui ilikuwa Naivasha.
Aha.
Aha, nilikuwa hapo nikiingia kwa life yako nikasikia watu wanatusi, juu ulikuwa hapo na bibi yako wanatusi, lakini hao watu wajui mlitoana wapi na bibi yako.
Aha.
Wanaona kama ulimpata ukiwa na hela mwanangu. Hebu waambie kitu, mlitoana wapi?
Eh, bro.
Mimi sitaongea mengi, unajua mimi ndo ninajua, sawa?
Eh?
That lady has fed me when I was on my lowest.
Eh.
Unaona?
Eh.
Cause mimi tulipatana na yeye around 8 years ago. Ile tu mchezo mchezo ya high school, mnaona kama ni jokes nini. And then it ends up being serious. Wakati nilikuwa nateseka teseka pale campus, yani sina lolote wala chochote. Alinivumilia by the way.
Ah.
Waona?
Aha.
Si ati aliona huyu kijana ni fukara akaamua wacha nijiondoe nikatafute mtu ambaye ana hela zi.
Aha.
She was there, she stuck around. Na sahi hata muongee, mubweke, muruke, muende nchi gani.
Aha.
Okay? Ndio Mungu is the one who has the plans ahead, but for me I live as of now, unaona? So for now that Mungu amenibariki, mimi nitamweka maisha mapoa cause alinisaidia, sitadanganya.
Aha.
Unaona? So for now, unless God has any other plans, me I'll take care of her. Na ni hivyo tu.
Okay, watu wanasema kuwa Mushkat FX kwa sababu brother yako Kenyan Prince amebaia bibi yake gari. Hatuoni kama unataka
Bro, nikiwaambia wacha, unaona hiyo yenye nimeona watu wengi wameuliza by the way, but relax.
Eh?
Munipe not more than 3, hata 3 months ni mingi, munipe less than 2 months, sawa?
Aha.
Tulieni.
Aha.
Si nimwambia tulieni.
Aha.
Mimi naye si kijana wa mbwembwe za kuongea tu. Mimi huongea na kutenda.
So Germany ama tunampatia gani?
Mimi I only do Germans bro. Mambo ya Toyota na mabati zingine ambayo zinazunguka huku. Ah ah.
Okay, mi nilikuwa mtu wa kwanza kuguess gari ukienda Mombasa, but I guess like niliguess vibaya. Mi nilikuwa naona kama utachukua inaitwa aje hii ya kubounce bounce.
Ehe. Ya kubounce bounce.
Inaitwa aje hii gari?
Inaitwa GLE 400D.
GLE, GLE. Nilikuwa naona kama utachukua GLE ama Benz ingine, but nilisema tu Audi, but si kusema Audi specific.
Ehe. Audi specific. Ehe.
Eh.
So number one, GLE inaweza chukua lakini sipendi GLE for one reason.
Aha.
It's too massive. Sawa?
Aha.
Secondly, sahi in my line of cars zenye naleta, I only need petrol cars.
Aha.
Sawa?
Aha.
Petrol cars because mimi nataka I want to do some hiyo matuning, sawa? Tuning in terms of unajua kijana vijana na kelele nini nini nini.
Aha.
Na diesel car, 400D is a diesel car, GLE 350D is a diesel car. So unaona hizo gari zote zina kulimit in terms of nini? Tuning.
Aha.
Yeah, exactly.
So wacha tuongelee hii Audi yako TT eh. Mwanangu, hii Audi yako na ile ya Kenyan Prince ni Audi moja?
Yeah, it's one and the same thing. They are all Audi TT.
Aha.
Okay. Zote ni mbio ni moja, nini kila kitu ni moja, isipokuwa yangu ni mpya kidogo.
Mhm.
Yes.
So motivation ya kubuy hii Audi TT na brother yako ako nayo ilikuwa gani?
It's not about hii gari hata nilinunua za ushaiona vile unamkanga unasikia unataka kiatu unaenda kununua kiatu.
Aha.
Yes, hivyo tu ndo nilifeel, unaona?
Aha.
Mi niliamka hivi kidogo kidogo, ndo hiyo tumetoka Dubai tumeland, nikaangalia hivi, niko na maokoto kidogo kwenye mfuko, nikaamua acha niende nitafute kitu ya kutembelea.
Okay, juu after gari yako hii imegongwa, nilikuona ulikuwa una drive TT ya Kenyan Prince. So hiyo ndio motivation ilikupatia ikakupatia hii gari iko na power yenye una need.
Mimi nilikuwa napenda TT from long time ago. Unaona? It was only that I had to take my time pia ni restructure, but it's a nice car, siwezi kudanganya.
Eh, ni nice. Then nilikuwa nafikiri utachukua gari yenye iko na sunroof.
Bro, sunroof. Sunroof? Gari ya sunroof naweza ziko ni already niko nayo sawa, na ambayo inakuja pia iko na sunroof sawa.
Aha.
Na hata hii nikitaka sunroof naweka, lakini haja ni gani? Wewe ukiwa na sunroof kwa gari kazi ni gani?
Si Audi TT ya nani alimodify, si ndio sunroof eh?
Mimi sasa sijui, labda mmuulize yule. Mimi sijui, mimi nilipata ikiwa nayo, so sikujua kama ilikuja nayo ama ni modification, lakini mimi nikipatana ilikuwepo pale.
Okay.
Ehe.
So hii gari for now hujafanya modification, si ndio?
Sijafanya modification except yenye unasikia exhaust huko nyuma.
Mhm.
Kelele kidogo.
Aha.
Hiyo ingine modification of course, si unaona gari ni mpya.
Aha.
So they are on the way, we have ordered them because we don't buy locally, waona.
Aha. Aha.
So they are on the way coming.
Ah.
Yes.
So kuweka hiyo exhaust hela ngapi hivi?
Hey bro, wacha tu. Yani, okay, so you need to buy something we call down pipes.
Aha.
Plus kuna kitu inaitangwa ECU tuning. So mimi naye sikuangi kijana, roughly ikienda sana maybe 240,000 ikienda sana, ile imeenda sana.
Aha. So kutoka kubuy hii gari hadi saa hii expensive, umetumia pesa ngapi hivi?
In terms of bro, kama jana nimeweka mafuta.
Eka mafuta, eka nini?
Okay, hii full tank ina cause ni tank ni ndogo yake, full tank inakunywanga around 8,000 to 9,000, okay? So far naweza sema nimerefuel more than 10 times, sitakudanganya.
Juu wewe ni kijana wa mbio, mimi nakujua.
Sasa of course hii gari tena unajua ukiwa ndani ya hii gari, hata kama hautaki lazima utaifinya yani.
Kuaccelerate, unaona? So unapata kama sahii nikiweka kama kutoka hapa hadi Nakuru, I might spend even 5 to 6000 in terms of fuel, juu ni sportish, unaona? So ukienda hivyo uweke 6000, ukirudi uweke 6000, hiyo ni 12,000 imeenda in two way.
Okay, talking about Kenya, kuna Kenya, kuna South Africa na kuna Nigeria. Wewe unaona Kenya tutafikia level ya Nigeria ama South Africa in forex miaka ngapi hivi inakuja?
Bro, sisi ndio pioneers, unaona? But the problem with the mentality ya Kenyans, they don't embrace change, sawa? Mtu alizaliwa kuna wazazi akaambiwa njia mzuri ni hii, amka, nenda inaitangwaje hii baby class, ingia high school, tafuta kazi, kaa kwa ofisi hadi kufa kwako, that is the life, unaona? And for you to transform, you start from your mind, unaona? So as of now tunaweza sema ni you guys, if you really want us to get to some other levels, it all starts in the brain, unaona? Si kila saa yani tukiwaletea something new ni kuanza kutupiga vita, okay? Sisi tumeenda tumeexplore, we have seen that this thing works. That is when unaona there's a difference between us na watu wengine, unaona? Lakini sasa sisi tukiwaletea idea, you guys do what? You bash it, unaona? So if at all we want to get that level, it all has to start from the mind, unaona?
Okay.
Yes.
Okay, niliona kuwa ndugu yako, hey, bana, mnakuwa na pesa hadi KRA bana inajua watoto hawa, acha tuwaposti tuwajue tunawajua. Mimi sikuona like wewe ukivibe na pesa zako ukibuy gari. Mbona?
Kila mtu ana different, we all have different perspectives, sawa? We all have different characters and we all have different ways of living, unaona? So kama mimi si mtu wa mbwembwe nyingi vile tu nimesema, unaona? Kwa mtandao nini kujionyesha, mi ni mtu zangu napata zangu na kulia zangu kivyangu, unaona? Sijui kesho. You get me? So we are not the same. We all have different characters, yes.
Ai. Hapana bro. Juu mi venye nimekujua for long eh.
Hapana.
Haunanga mbwembwe.
Sina.
Wewe unanga mbwembwe.
Kabisa.
Lakini wewe ndio unakuanga camera person na motivation wa Kenyan Prince. Fanya hivi. Okay, what?
Mi si camera person wake.
Like unakuanga tu hapo tu. Si
Lazima mi niko na yeye kwa sababu ukinipata na yeye sisi ni watu hutiana nguvu, sawa? And kutiana nguvu in what terms? Mtu ambaye mnafikiria kimoja, waona? Mtu ambaye anaambishwa na anajua mimi kama mimi sahii I'm planning by the time nafika maybe a certain age, maybe kama 27, nafaa nikuwe na kitu kama hata kama nang'ang'ana kufika 1 billion, unaona? Ukienda uambie hivyo a natural youth ati by 27, which is around 4 years from now, nafaa kuwa na 1 billion, kijana ataanza kuambia unajua sasa hiyo ni story ambazo ni za jaba, waona? But there are some people ukimwambia wanakwambia hiyo ni kitu rahisi, we just need to do this and this and this and this, waona? Yeah, and that is why you look for like-minded people.
Okay, unajua niko na maswali mengi sana. So siwezi maliza saa hii.
Niulize zote bro.
Saa hii nitakuuliza tu tatu tufunge, but niko na mingi nafaa kukuuliza. So niliona post yako last week hapo weekend ulisema kuwa gold ina buy kutoka Monday.
Okay.
Sijui mwanangu kama uliingia hiyo trade. Nilipost nikasema mimi tukipatana Monday nataka kuona kama ulibuy.
Sasa by the time siku ingia hiyo trade at okay, nikisema buy, mtu huingia on market open. When the market opens, mimi hutrade live na wasee, unaona? Na nikisema trade kama hiyo unafaa uingie saa 9 market ikifunguka around saa 8, okay? But ile ukweli ndugu yangu sikuamka kuingia. Mbona? The previous Sunday tulikuwa barabarani hadi around saa 6 hivi. Kwa hivyo mimi ndo huyo nikatokomea kwenye nini? Usingizi.
But pia niliona gold ilibuy. Na pia saa hii na buy.
Yes. Mimi analysis yangu bro, if there's one thing mimi nakuanga good at is analysis and giving you entries and trading. Unaona? Ukinisikiza sawa, usiponisikiza pia yani mi bora nimekupatia entry na unakula.
Okay, najua wase wanaulizanga Mushkat FX brother yake akipasua iPhone 17 kama anakuanga nazo. Mushkat, unaona hizi simu naonyesha hapa hizi mbili kutoka last year anakuanga tu na hizi.
Nani alikwambia?
Mimi nikikupata na hizi. So uko na iPhone 17 mwanangu?
Ninayo.
But mimi kukuona na hizi.
Ninayo.
Ngapi hivi?
Bro, nina iPhone mbili peke yake. iPhone 16 Pro Max na iPhone 17 Pro Max peke yake. Simu ninazo in total ni 5, okay? S25 Ultra, S24 Ultra, 17 Pro Max, iPhone 14, iPhone 16 Pro Max, sawa? Na nyingine hapo bado sitaitaja.
Okay.
Yes.
So nimekuona kuwa we ni kijana ambaye unapenda pia kugift out eh. Nimeona uli gift out Manke FX, then ume gift out Kenyan Prince. Sijui Manke ilikuwa ni 200K, then Kenyan Prince ni 300K.
Yes.
Mbona una gift mabeste wako wa karibu?
Mimi naweza kuambia you look at people who you value and people who value you. Sawa? Mimi nikipigia jamaa kama Kenyan Prince ama nipigie jamaa kama Manka. Okay? Tuseme nimekuwa maana nahitaji maybe half a million. There are people who I can call, bro. Na hata fikiria hata niuliza ni za nini. Sasa nimpigie Manka niaje bro nataka half a million. Ataniambia sawa basi nipe dakika, either niko nayo nina maybe 300K sijafikisha 500 ama nipe account number, simple as that, unaona? Wewe nikikupigia nikwambie nimekwama nataka 500,000, utaanza kuniambia oh, unajua mamangu pia ni mgonjwa amelala hospitali.
Yeah. So guys, ndio tunaingia hapa ni Pride Inn. Hapa ndio inakuanga shule ya kina Kenyan Prince na Mushkan. Wacha tuingie tuone venye itakuwa. Sitakata, wacha tuingie tuone. But ni
Yes.
Habari ya leo.
Poa sana.
Karibuni sana.
Asante sana.
Lost.
Niko tu.
So guys, wacha tuingie tuone venye kuna kuanga tu, kwa sababu mnasemanga vijana tu wanaonyeshana magari, sijui anaanga classes. Wacha tuingie. Ya tuone itakuwa aje. Na guys, kama unataka kujua forex, make sure like hao wase wenye huwa wanakuletea every time. Make sure like umewa DM kwa sababu mimi sitakwambia huyu ndio genuine, huyu ndio genuine. Wewe ukisikia like huyo msee ana vibe na vibe zako, enda akufunze forex.
Kweli?
Hivyo tu, kwa sababu mimi siwezi sema Kenyan Prince ni mzuri, Manka ndio mzuri, Dafi ndio mzuri, Pluto ndio mzuri, nani ndio mzuri. Itakuwa kuna msee mwenye na benefit na wengine sio wabebe. Mama, kali sana. Wewe wewe wewe, pole pole bana. Eish. Hey, lazima wajue. Na ndio tunaingia sasa.
Ndo kuingia kwenyewe hapa ndo maskani yani.
Hey, bana. Tajiri hajafika.
Eh?
Sijaona nini gari za tajiri hapa. Tajiri mkuu mdogo yani.
Utajuaje leo ni mimi niko duty yake ilikuwa jana. But ni vile mimi nina shughuli leo kwa ofisi.
Najua kesho kutakuwa na nini? Mtakuwa pale ni Sarit Centre.
Mimi sitakuwa hiyo, sijui ni ya nani.
Ai, sio ya Kenyan Prince
Sasa so acha leo nikutume basi. Unaona hiyo ni private parking yangu imewekwa, unitolee hicho kibao.
Eh.
Eh? Ah, wacha tu. Ndio soja amekuja. Unaona anajua kazi yake yani.
Hautakuwa Sarit?
Sitakuwa Sarit. Mimi kuna nini Sarit?
Si nimesikia mtakuwa Friday. Ama si Sarit?
Friday gani? Si mimi. Labda ni sisi tuko ai, sina bro, sina habari unless niulize, lakini hiyo ni wewe unanipatia uhondo, ile ukweli, siwezi kudanganya.
Ni Kenyan Prince. We wacha, nimeona posta kama hiyo mwanangu.
Mungu moja. Mimi posta yangu ambayo nimepost ni ya HH Towers. Tutakuwa HH Towers na HH Towers ni juu ya kitu inaitwa a different ni Petacoin, hiyo ni next week on Monday.
Ai.
When you
Wacha ni confirm, wacha nita confirm nijue ni aje.
Haina shida.
Yeah, so guys ndo tunatoka kwa gari. Wacha tutoke kwa gari na mwanangu hapa tajiri. Nidhani waonyeshe gari venye iko.
Haina shida.
Kiasi tu. Aya. Ya, sitaki kuikata msiseme oh tumeedit nini. Ndio tumetoka kwa gari. Yeah. I'm sorry, I'm sorry kama nimekuvlog. I'm sorry.
Asante aje. Haya.
Audi TT mnyama.
Asante sana.
Wacha niwaonyeshe nyuma venye iko. Wacha niwaonyeshe. Unajua gari mnasema sijui hapa modification iko hivyo.
Eh? Haya, hii ni mpya imeingia juzi tu, msijali na bado.
Gari unyama. Tajiri.
Haina shida. Tuko salama? Kusukuma tu. Haya.
Tuko. Tuko tunaingia tajiri. Yeah. Yeah. Tuko ndani, wacha ni. Yeah, so guys ndo tunaingia. Wacha tuone. Mwanangu, hiyo time nyingine nilikuja unanipigia huko kwa shushu yako nikashindwa rada. Nimekuja nimeingia hapa. So ukiingia hapa lazima kukuwe na mshikaji hapa. Introduce huyu.
Haya, huyu ni secretary wetu.
Aha.
Her name is Cynthia. So in case unakuja classes, yule ndio utapata kwenye reception, sawa?
Huyo sasa.
Eh.
Aha. Nilimpata hiyo time nyingine.
Sasa leo tuko na event. Ah, hakuna watu leo. Leo tuko na event ya trading. Nitakupeleka on the other side. Eh.
Yaani mnafunga na mlango. Ah.
So class yetu ndio hiyo.
Yeah.
Okay, so that is where we tutor.
Yeah, class iko hivyo wanangu eh. Yeah.
So wanafunzi leo wako ile side ingine ya Pride Inn Azure Hall. Tutaenda kule. Tuko na event hapo.
Oh, kule leo.
Eh, sahi.
Ama ni leo?
Si ndio nakwambia ni leo. Event ni leo Thursday.
Ai.
So watu wako pande ile ingine.
Mimi nilikuwa nafikiria ni kesho.
Ah, ni leo. Naona kuna watu huku kwa ofisi.
Sawa.
And then now unaingia kwa ofisi ya kiongozi mwenyewe sasa.
Tajiri mwenyewe.
Hapa sasa ndo mimi upolea.
Natafuta tafuta maokoto hapa yani.
Yaani unaishi maisha ya kituristi. Yaani ofisi yako ni kama tu nyumbani.
Bro, mimi naye ni kujituma yani, waelewa? Eh.
So hapa mtu akikuja anaketi hapa, mwingine hapa.
Na mwingine pale. Aha.
Dispenser, sijui kama mliniwekea dispenser. Last time hakukuwa na dispenser, nilikuwa kiu.
Dispenser iko. Ai bro, ni vile ofisi ilikuwa mpya. Njoo, dispenser iko. Ni nini unataka kuanza kuchoma?
Sikuchoma, kuongea ukweli.
Eh? Dispenser ndio ama lazima nikufungulie? Unaona hii ni nini? Ama hii mtungi nimewekelewa kwa
Sawa. Imetosha.
Oh, imetosha. Oh, ah. Ningeingia na wewe hadi ndani lakini umesema imetosha.
Hii room ni toilet.
No, this is another office.
But kuna watu.
Eh, kuna mtu lakini yeye usimweke kwa picha.
Ah, siwezi.
Hii ni ofisi ya operations manager. Sawa.
Sa, kuna nini hapo iko hapo nyuma? Hebu tuambie hiyo ni nini?
Hii Dafili African Safaris bro, mnadhani tunafanya forex peke yake?
So mna advertise.
We are not advertising.
Hiyo.
Hii ni kampuni yetu bro.
Oh, na sijaijua.
Bro, sisi si wachache bro. So kama unataka kwenda abroad, if you want to go anywhere,
Aha.
tafuta Dahili African Safaris.
Ah.
Tupo.
Kuna kitu kingine unaweza tuonyesha ama tumefika mwisho?
Nini? Labda uangalie ofisi ya ndugu yangu.
Si utuonyeshe.
Unataka kuona ofisi ya ndugu yangu?
Ndio watasema mnatumianga moja.
Lakini hapana, naweza kuonyesha ofisi ya ndugu yangu moja. Hii ni ofisi, sawa?
Tuchungulie.
Siwezi kuonyesha ofisi ya ndugu yangu if at all hajakubali, sawa?
Nitakuja na yeye siku moja na tuingie.
Bas, but this is his office.
Yeah, hiyo ndio office ya Kenyan Prince na hii ndio ya Mushka.
Unaona? Yes. Yangu naweza uonesha.
Yeah, tuko different.
Okay? Yes. So hata tutumie ofisi moja inawawasha na nini?
Ofisi iko hivi guys, ofisi iko hivi, mkiuliza kama hakuna TV, hakuna TV. Hao wasee kuingia ofisi waingiangi sana.
Sisi tunakujanga hapa, ushaiona unalipa tu mali yani ya kubarizi.
Ah. So for now May intake watu wa join.
May intake iko namba, niwasomee namba ama 0701 81 81 81.
Wasome.
Namba rahisi 01 0701 81 81 81. Simple as that.
Kijana unajituma. So guys, tulikuwa tunapiga naye story but hatujamaliza. Niko na maswali mingi but nikipata chance nakuuliza zote.
Haina shida.
But si leo, ama tufanyie tu hapa ama tunaenda kule.
Kule sitataka, nitauliza ruhusa pia ya kuvlog kule for the hall.
Si lazima tu vlog, niande tu niangalie.
Haina shida. Naweza enda uone.
Ama tufanyie hapa interview then tu.
Tunaweza fanyia hapa.